Population nyinyi munayochuruza, nani aliwahi wapatia ruhusa ya kuzaliwa mukikuta mimea ndani ya dunia, mukianza tesa wenzenu ili mutu apate kitu kwako ifo aoneshe hivyo munayoita ni makuta? Nani aliwapatia hii ruhusa? Hiyo ruhusa muna uwezo ya kujitetea, munaonesha ukweli, inatuma munauza na munaujisha. Muko na kweli? Inaonekana hamuna kweli. Nyinyi munaujisha ili mupangie wengine vyenye batakula, ha? Munaujisha ili mutese wenzenu ili wapate vitu kwenu wahangaike. Nani aliwahi wapatia hiyo ruhusa ya kuuza na kuujisha? Nyinyi hapa tuko ku maongezi ya kuonesha ukweli yenye natuma unauza na unaujisha. Ukishaonesha ukweli haina shida. Hapa tuko mu maongezi ya kutafuta solution ya dunia ili tuonekane wema ndani ya dunia, tena sisi kwa sisi. Wema inapatikana kwenye weye haujishi, unakamata kitu kwa bure na ule nakamata bure. Kazi ya mtu atafanya ni kwenda leta vitu kwe mushamba kwa kuvisogeza kwenye batu biko, kukula mu marestora bure, kwenda mahali banapenda bure. Tuwajengee dunia ya vile. Njo maana tuko na bauliza ili nyinyi mutujibie kwa bidii, mutuoneshe ukweli. Kama uko mkweli sawa. Mimi najua dunia yote uanzie kwa waongozi, hakuna mtu mwenye unasimama mkweli, na mimi niko ndani. Me hiyo ubadilisho si peke tatutia mkweli. Kweli natafutwa. Nyinyi wachuruzi mlio ndani ya dunia, ukweli yenu iko wapi? Weye unazaliwa unakuwa mubaya ndani ya dunia, unafika mu dunia unakamata mimea iliumbiwa kwa bure ili watu wakule bure. Zamani watu walikuwa wanabikula bure, wanaenda mahali wanapenda bure bila kulipa. Nyinyi hamuyetia vitu kwa umoja, ndio maana munateseka ndani ya dunia. Mawazo yenu inabafunga, inabaua, inabatesa nyinyi kwa nyinyi. Sisi tunakuwa na maono ya kuwaonesha gisi mutajenga dunia, mutarudia kudunia mukijenga upya. Mimi najua kila mtu mwenyewe iko ndani mwake munakuwa, kila mtu ni muuaji. Usikuna hukumu mwingine se hawa ni muuaji, ni mutenda mabaya, na wewe unaweza tenda silo na kadri unasimama ndani. Kila mtu iko na mtoto, wakati mtoto wake mkono kukwe mtu akate mtoto wa mwenzake mkono, eske ule mtu akumsogezea mpanga pembeni atafanya nini? Na atakata mwenzake. Ile kujua famie mtoto wako watu yako, hiyo njo vita munajenga na mutaiponaka. Sisi tunawaletea na ufahamu mpya, hiyo ufahamu mpya ya kujenga dunia, mtu anakuwa na vyake. Nyie wote ni kutoka makazi zenu, kisha watu wanapita wako watu ya bure. Kibaya ni kukuta chakula imelala, kibaya ni kukuta vitu viliharibika na mtu anasimama pembeni yavyo. Kibaya ni kukuta uchafu pembeni ya mtu. Kibaya ni kukuta mtu ametupa uchafu chini. Kibaya ni kukuta mtu na vingine hatuseme. Mkinikubalia dunia tutaijenga mu manyumba za mzuri tu. Ya kwanza ni kwanza basambisha ili tusikie gisi munasamba. Na gisi munasamba, munasamba kwa kujibandika kama muko wafanya zambi. Me ukezaliwa mudunia yenye una kwako na vyako, watu wote wako najenga nyumba yenye haina mutu wake, wako napiga chakula yenye haina mutu wake, ni ya watu yote. Muko natengeneza gari yenye haina mutu yake, ni ya watu yote. Mnakuta mtu katengeneza barabara haina mutu yake, ni ya watu yote. Maki mnakuta kila kitu mtu asijikusanyie kwa vitu vikue vyake. Pale njo kwenye kuna kwa mfanya zambi. Mimi nabambia dunia inaangara na mtu hana zambi. Me kwa sababu nyinyi mnajihakikisha tuko wafanya zambi, hatuko kitu mbele ya huyo Mungu, hatuko nini, ile njo kujitesa nyinyi wenyewe. Nyinyi muniache niwajengee dunia iwe vizuri kwa kila mtu. Serikali ibadilishwe, leta ibadilishwe.
Na leta iwe umoja, iwe inchi moya, ikwemo baraisi bote, serikali kwemo inchi yote. Sie tunajua gisi tutavipanga na vilema vyote na wale bazaifu watakuwa ba serikali. Wakifundishwa, wakiweza wanarudishwa. Kukuwa serikali haitakuwa rahisi, sio kukuwa serikali gisi munajua kwenda mupori kuuana, kuhangaikishana, haitakuwa vile. Ni serikali ikikukamata mkosa kidogo, kwa mfano umepoteza kabuchafu chini, wamekubeba saa mwenye uliua mutu, wamekufundisha, umerudishwa. Maki itakuwa serikali sio huwa isio. Dunia ni ya kabambi, mushaialisha mo vitu, manyumba mingi zenye hazina maulizo za kuzibiwa, vimagari vya kuharibika, maki dunia inakuwa uzito. Tukipunguza vitu, mutaona watu wanahitajika kuzaliwa tena ndani ya hii dunia. Tutaona tumekuwa wachache. Nyinyi muniache niwajengee dunia, bandugu zangu.